Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema Urusi inazidi kusonga mbele na mipango ya kuboresha upande wa jeshi la majini na kila aina ya jeshi lililopo katika nchi hiyo. Kwa hakika na kikamilifu tutatekeleza mipango yetu ya kuunda jeshi la wanamaji la kisasa, kuhakikisha kwamba tunakuwa na jeshi ambalo ni imara kuliko jeshi lolote ulimwenguni, anasema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Rais huyo anasema watatekeleza mipango yao ya kuunda jeshi la wanamaji la kisasa, lakini watahakikisha usalama wa Urusi na maslahi yao ya kitaifa katika maeneo yote ya bahari ya dunia. Hatuwezi kuwa na shaka juu ya hili, mkuu huyo wa nchi amesema wakati wa sherehe ya kupandisha bendera kwenye manowari ya nyuklia ya Knyaz Pozharsky. Rais huyo wa Urusi anasema kwamba kwa ujumla zaidi ya meli 70 ziko katika hatua mbalimbali za utayari katika viwanja vya meli vya Kirusi. Kwa hiyo hapa tu Sevmash imepangwa kujenga manowari 6 mpya za nyuklia ifikapo mwaka 2030. Kulingana na Bwana Putin, kazi hiyo ya kutosha na ya utaratibu itaongeza utulivu wa kiuchumi na makampuni ya biashara na makampuni yanayohusiana ambayo ni muhimu sana. Itasaidia kuvutia wafanyakazi na kuendeleza zaidi uvumbuzi wa teknolojia ya hali ya juu katika jeshi la Warusi. Jeshi hilo la Urusi, kwa mujibu wa Putin, anasema kwamba lazima liwe na nguvu kila eneo, liwe na nguvu majini, angani pamoja na ardhini. Rais huyo wa Urusi amefichua uwekezaji wa dola bilioni 97 ili kuendeleza jeshi la wanamaji la Urusi ambalo linalenga kufikia mageuzi makubwa ifikapo mwaka 2050. Mpango wa upanuzi wa jeshi la wanamaji unahitaji rabo trilioni 8.4 sawa na dola bilioni 97 ili kuunda meli mpya za kivita na kubadilisha uwezo wa majini katika kipindi cha miaka 10. Bunge la ngazi ya juu la St Petersburg lilifichua mpango wa Urusi ambao unalenga kujenga nguvu za baharini dhidi ya mvutano wa magharibi na mzozo wa Ukraine. Awamu mpya ya upanuzi wa majini ni pamoja na kujenga meli mpya pamoja na kutekeleza mifumo ya hali ya juu ya kiteknolojia ambayo inajumuisha mifumo isiyokuwa ya rubani na silaha za hypersonic. Putin ametangaza kwamba sehemu ya silaha na vifaa vya kisasa katika vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya baharini vya Urusi tayari vimefika asilimia 100, na amebainisha kuwa kati ya mwaka 2017 na mwaka 2022 Urusi ilijenga meli 53 ambazo ni pamoja na manuari 4 za kimkakati za Borei-A na manuari 4 za mashambulizi za Yasin-M na safu za meli na meli. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.